Tunachezeana. Hiyo itakuwa tuliangalie. Wewe unafika mtu mchezaji afika eneo la boksi. Ndani ya boksi kabisa hivi kabisa mtu anashinda kupress kufunga goli. Hapana, haiwezekani kabisa. Tunafunga goli kweli. K goli hii kweli wa kucheza nayo tuwafunge kwa hatua ya penalti. Je, kama ingekosana kushika yule ina maana hakuna kitu ndani kwenye hatua ya matuta. Tunatakiwa jamani tuliangalie hili swala. Sisi tunaumia mashabiki. Sawa, sisi mashabiki tunaumia. Au unaogopa jamani? Mashabiki tunaumia. Hili swala inatakiwa kwamba tuliangalie, tulichunguze. Haiwezekani kila game sisi tumesuluhu game tatu, game inayofuata game mbili kwanza mzunguko wa pili tatu. Mzunguko game mbili. Mechi ya tatu na Mtibwa tukasuruna, tukamfunga goli moja. Leo hii tunakutana na Geita Gold. K Gold ni timu ndogo ambayo haina hadhi ya kucheza na Yanga. Kumbuka kipindi kile tukutana na timu moja inaitwa Kiluvya United. Tulipiga goli 6. Leo hii tunacheza na timu ambayo haieleweki. Tunashinda goli kwa penalti. Jamani, ramani haipo, ramani ya soka. Jamani tufanyeje? Ila kuna kitu ambacho sisi tunakiangalia. Unajua sisi Wagamini na ndugu yangu tunazunguka sana ndani ya timu. Kwa kuna vitu ambavyo tunaambiwa kwamba jamani maki kuna moja mbili tatu. Sisi natakiwa viongozi wakao walichunguze kipi ambacho kinafanyika, waangaliane hata ikiwezekana hata wenyewe angaliane. Kuna kitu gani ambacho kinatendeka pale. Sisi tunaumia sana mashabiki. Msione hivi tunavaa mavazi sometimes na ndugu yangu tunacheka. Angalia hao tunaitwa majina ambayo kuna mtu katika majina tena si utopolo si na nani. Tunaumia. Sababu kutoka nini? Sisi tushakuanga tayari, yani ndio tayari. Tufanyeje? Leo zinatuma, hebu tuangalie, hebu angalieni. Au mnatakaje? Tufanye kama mchuga. Hii ndio sisi wabaya. Tunaumia sana. Hebu jamani. Hii Yanga sasa kushinda goli moja. Leo inauma sana, mimi naumia. Yanga kushinda goli moja.
Yanga wanaendelea kucheza. Boxer anamwekea Carlinhos Carlos. Carlinhos ndani ya penalty area. Carlinhos anapewa mwili na mwanaume wa shoka.
Dokta, dokta, dokta.
Carlinhos alihamaki. Amefanya kitendo ambacho si cha kiungwana Carlos Carlinhos. Yote hayo ni kuelekea kwenye mechi ya Coastal Union na Yanga. Mwamuzi anatoa kadi nyekundu. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu kwa Carlos Carlinhos. Bila shaka ni lile tukio ambalo alimpiga kwa nyuma mchezaji wa Ken Gold. Acha tuone katika marejeo. Hiki hapa kitendo baada ya kuchallenge mpira ule na yeye kushindwa, alikwenda kupiga Carlos Carlinhos. Ni straight red card. Ni straight red card, kadi nyekundu ya moja kwa moja kwa Carlos Carlinhos. Na namna alivyopata challenge ile pale, alisukumwa akapewa mkono nje ya goal line, akaenda akapiga hiyo hapo. Ni clear foul. Akaenda kufanya kosa lile, akifanya infringement ya sheria za soka kwa kupiga. Awali mwamuzi alikuwa kama amepitiwa, bila shaka kuna enzi alimshtua kwamba amefanya kitendo ambacho si cha kiungwana na amempa kadi nyekundu ya moja kwa moja, straight red card kwa Carlos Carlinhos. Na mwamuzi Ahmed Al-Hajiga anasema nenda nje. Cedric Kaza na Dua. Na kanuni za mashindano ya Azam Sports Federation Cup zinaingiliana na VPL Vodacom Premier League. Hii kadi na apply kote kote. Wakati anaonekana.